Watu gani? Ilikuwa kwa ajili ya watu gani? Haleluya! Maana ukombozi wa wana wa Israeli ni ukombozi wao, ndio taifa lililopelekwa kule uhamishoni, kule nini, kule Misri, sio mataifa mengine, na ni taifa la Mungu. Sasa usijiingize, unaposhuhudia msabato, usijiingize kwenye kanuni za Kiyahudi. Usijiingize kwenye kanuni za Kiyahudi. Kuna kanuni zetu kama mataifa ambao tumemwamini Yesu. Nasi tuna kanuni zetu, nasi tuna kanuni zetu ambao ni kanisa. Kwa hiyo tutazungumzia, ngoja tuanze kidogo, maana muda hautoshi. Muda hautoshi. Hebu tuangalie Kutoka 20. Sabato ya Wayahudi. Sabato ni ya Wayahudi, ya Agano la Kale. Hii wanayohangaika nayo hapo ng'ambo hapo, hiyo ni ya Wayahudi. Nitakuonyesha sabato yetu iko wapi. Tutakwenda polepole kidogo ili nikuonyeshe sabato yetu iko wapi. Na nimekuambia sabato maana yake ni nini, na nitakuonyesha kibiblia. Hebu soma kitabu cha 20 mstari wa 8 mpaka wa 10. Aliyepata asome. Unaweza ukasoma. Unajua ukizima hii inasema sauti nayo ni ajira pia. Some mwenyewe. Ikumbuke siku ya sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana mstari 11 tamalizia hapo. Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakasa. Andika, sabato inayozungumziwa kwenye Torati ni sabato ya Wayahudi, ni sabato ya Wayahudi, ni sabato ya Wayahudi. Sasa Mungu anapozungumzia habari hizi, ndio maana unakuta kwamba kuna Agano la Kale lenye sheria zake na kuna Agano Jipya ambalo pia lina sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu juzi ni jana tulipokuwa tunasoma kitabu cha Luka alisema damu yangu na mwili wangu ni agano jipya. Yaani anaingia mkataba mpya. Mkataba ule wa wana wa Israeli ulifika wakati ukavunjika kwa sababu hawakutii maagizo ya Mungu, hawakuweza kutii sheria zenyewe za Kisabato. Maana sheria za Kisabato zilikuwa ni ngumu, zilikuwa zinakuambia siku hiyo usitembee sehemu ambayo utatoka jasho. Bwana Yesu asifiwe. Chakula ulipopika Ijumaa kishinde mpaka jioni, ndiyo kiendelee kuliwa, wala usiwashe moto. Maana ukiwasha moto nako pia umefanya kazi. Kwa hiyo maana yake kama huna hotpot, maana yake ni kwamba vyakula vilivyokuwa vinaliwa ni kiporo. Nisikilize, hata afya za watu zilikuwa zinalindwa tu, hata kama kimechache. Sasa hizi sheria na amri ambazo ni kweli ni Musa aliyopewa kwa ajili ya Waisraeli, kwa ajili ya Wayahudi. Na hizi amri 10, nisikilize. Hapa nimesoma Kutoka, ni amri 10 zile Musa alizokwenda mlimani kupewa maagizo na Mungu. Unisikilize vizuri, sio maagizo kwa ajili ya ulimwengu. Musa hakupewa maagizo kwa ajili ya ulimwengu. Musa anapewa maagizo ya kuwaongoza Israeli kwa sheria za Israeli ambazo sio sheria za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Maana naona Sabato Antichrist anakuja juu kweli. Agent wa shetani anakuja juu kweli na anakokota watu kweli na hachoki. Wanashinda hapo kutwa nzima mpaka sasa hivi wapo hapo. Ingekuwa mlokole umwambie mpaka sasa hivi unampigiza mpaka hapo, angechomoa, Hamna, hamna, nimeshinda. Asifiwe Mwokozi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni hivi. Musa alipokwenda mlimani anakwenda kupewa sheria za kuwaongoza wana wa Israeli. Pasipo sheria hakuna dhambi, wala pasipo dhambi hakuna sheria. Yaani dhambi inakuwa ni dhambi wakati imeshatungiwa sheria, lakini kama haijatungiwa sheria hakuna dhambi. Hiyo dhambi itakwambia ni dhambi kwa kupitia kifungu gani? Sheria ipi inakwambia kwamba ukizini ni dhambi? Hamna, hamna. Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake dhambi haswa za wana wa Israeli zikaanzia pale Mungu alipompa Musa amri 10 ziwaongoze. Sasa munisikilize vizuri, maana nataka nidonoe tu kidogo, alafu nifike mahali. Ukija kwa Yesu Kristo, wale viongozi wa dini Mafarisayo, wao wanakuja wanamwambia mwalimu, maana wameshika Torati kweli. Kumbe Torati ilikuwa ni Wayahudi na ilikuwa kwa mkono wa Musa. Wanamwambia mwalimu, katika amri 10, je, unafikiri hizi tulizosoma hapa kutoka ni ipi iliyo kuu? Yesu akawatazama akawaambia, nimpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hiyo ndio kubwa kuliko zote. Alifikiri ataanza ule mzigo aliopewa Musa, maana lile lilikuwa zigo. Wanakuja tena wanamuuliza tena wale Mafarisayo, watu wa dini ya Sabato. Tuambie ya pili nayo. Wanafikiri ya pili wakaambiwa ikumbuke siku ya Sabato itakase, fanya kazi siku sita. Wanamtegea Yesu, wanafikiri ni Musa. Yesu sio Musa. Pigia Yesu makofi. Yesu sio Musa. Na sisi sio wa Musa, sisi ni wa Yesu. Wa Musa ni Wayahudi. Haleluya. Hebu niende polepole, Mungu anisaidie ili uelewe ninachotaka kusema. Akaambiwa ya pili inasemaje? Akasema inafanana na hiyo. Inasemaje? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo hizi mbili zinatimiza mzigo wote wa nani? Wa Musa aliopewa. Yaani Musa alipewa huo mzigo mkubwa kwa sababu hakuna mkombozi yoyote, lakini hizi mbili zatosha kubeba. Beba 10 zote Musa alizopewa, hizi mbili nilizowaambia. Maana ukimpenda Bwana Mungu wako hutaiba, ukimpenda Bwana Mungu wako hutazini, ukimpenda Bwana Mungu wako hutatamani nyumba ya mwenzio, ukimpenda Bwana Mungu wako, Bwana yeye ndiye Bwana wa Sabato. Ho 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 ho. Wakasema huyu mtu huyu ni wa ajabu kabisa. Nataka nikufundishe maana ya Sabato ili usiyumbishwe na Wasabato. Kaka yako ni Msabato, mwambie aje siku moja tukae dakika hata 10 tu, 10 tu, labda anikimbie. Asiponikimbia nambadilisha mawazo. Pigia Yesu makofi. Sasa ndipo tunaona kwamba Sabato ni pumziko. Fanya kazi siku sita kama Mungu alivyofanya kazi siku sita, siku ya saba ambayo ni Sabato akafanya nini? Akaacha kazi zote akastarehe. Kwa hiyo Sabato tumegundua ni pumziko, ni pumziko. Sasa tutoke huko, siko nilikuwa tunakuonyesha kwamba wenzetu wa Sabato hawa wa Sabato wa Kiafrika, wa Sabato wa Kitanzania wameshika nini? Wameshika mpini. Sisi ni wa Sabato. Mwambie mwenzio wewe ni Msabato. Msabato wa kumwamini Yesu. Yaani kumwamini Yesu, wewe umeingia kwenye usabato. Usabato maana yake umeingia kwenye pumziko, pumziko. Haleluya. Ngoja twende, maana yake nilikwambia nitakufundisha vitu ambavyo Roho Mtakatifu ameniletea. Siku ya Pasaka nilikufundisha ni siku ya Alhamisi, ndio ilikuwa siku ya Pasaka. Siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya kukamilisha ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana nikasema kesho Sunday school ya watu. Na nataka ni summarize kwa wale ambao hawajafika waelewe kwamba Mungu alikuwa anataka kusema nini na sisi. Nikakwambia kwamba ujumbe mkubwa katika Pasaka hii ya 2024 ni kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa, yaani kupokea yale ambayo akili zako zimefikia ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale ambao watakuwa sio udhaifu wa imani, Warumi sura ya 4 kwamba Ibrahimu akatarajia, sura ya 4 mstari wa 8, akatarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Sasa ndio ujumbe mkubwa wa kanisa letu la PH, na kama ningelikuwa narusha kwenye mitandao, ndio ujumbe mkubwa kwa ajili ya watu wote wanaomwamini Yesu Kristo. Kanisa ni moja, sio la Uzima Ukonga tu, hapana. Hapana. Lakini kama hawa watu hawatakuwa dhaifu wa imani na kuamini kwamba kile Mungu alichosema, yani ahadi yake aliyoahidi kwamba sitakuacha, ni wewe mwenyewe unayemwacha Mungu, lakini Mungu hatakuacha. Anasema analinda uaminifu wake, analinda ahadi yake kuliko jina lake Jehova. Jina lake Jehova linakuwa chini, lakini ahadi zake zinakuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na kurudisha tu kidogo hapo, sasa twende kwenye Sabato. Sasa baada ya kusoma habari hizo, hizi zinatosha tu kabisa kwamba Sabato hii ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi. Unajua Biblia uisome uielewe. Usipoielewa utaleta upotofu mkubwa na utaleta imani potofu. Kitabu cha Kutoka, ngoja nikueleze, ni kitabu kilikuwa cha kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi yaliyoandikwa pale ni mambo ya kimwili, na ndio maana wenzetu wa Sabato leo hawawashi moto. Sisi tunawasha moto, maana pumziko letu sio la kimwili, pumziko letu ni ndani ya roho zetu. Pigia Yesu makofi. Hapa ndipo pumziko. Sina mahangaiko kwamba nitakunywa pombe, sina mahangaiko kwamba nitakwenda kwa mganga wa kienyeji, sina mahangaiko nitaibia mtu, sina mahangaiko. Sisi tu Sabato wetu ni ndani yetu, ndani ya mioyo yetu kuna utulivu, hakuna mahangaiko. Ngoja nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe kitu fulani ambacho utafurahia mwenyewe, hata utaona kwamba muda umeenda, hata muda umeenda, wala hutaona kama muda umeenda. Kwa hiyo Sabato maana yake ni pumziko, wala sio dini, sio dini, sio dini kama watu wanavyoandika vibao, dini yetu ya Sabato, Seventh Day, Seventh Day. Nini maana ya Seventh Day? Siku ya Seventh Day, siku ya saba. Sasa hii siku ya saba ni kweli, siku ya saba maana yake kibiblia ni ukamilifu. Kwa hiyo Sabato ilikuwa haijamkamilisha mwanadamu, wao wanabakia tu Seventh Day, Seventh Day. Anayekamilisha mwanadamu ni Bwana wa Sabato ambaye ni Yesu Kristo. Leo amepumzika, akipigwa hakupigwa tena, amepumzika kaburini. Tena ni kimwili tu, ni kimwili, ni kimwili, mwili wake umepumzika. Kwa hiyo Seventh Day, siku ya saba, saba maana yake ukamilifu. Na Torati ilishindwa kumkamilisha mwanadamu, na kama ingelikuwa imeweza kumkamilisha mwanadamu, Yesu Kristo asingekuja. Sema amen. Mimi nakwambia niletee mkongwe, atachomoa mwenyewe, atanikimbia mwenyewe. Yaani Msabato anachotaka kukuteka, lakini hateki mtu hapo. Sasa tuangalie tunapokuja Agano Jipya, kwa kukaa kwake Yesu Kristo kaburini, ni kwake ilikuwa ni mapumziko ya kiroho, sio ya kimwili, sio ya kimwili. Maana mwili ushakufa, mwili ushakufa, hauna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, haya utaelewa tu. Kwa hiyo tuangalie kimwili kwamba je, Yesu alifanya kazi siku ya Sabato au hakufanya kazi siku ya Sabato? Maana Seventh Day ni siku ya saba, maana yake ukamilifu. Je, kweli Sabato inayoendelea sasa hivi kwa wenzetu, je, ndiyo Sabato kweli ya Mungu? Ndiyo Sabato hiyo ya kuacha kufanya kazi, punda, mjakazi, sijui mtumwa, mgeni na nini, asifanye kazi Yoyote wala usitembee mwendo sijui wa kutoka jasho. Tuangalie kwanza tu kitabu cha Yohana. Tunamwangalia sasa Yesu Bwana wa Sabato. Andika, Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Yaani ndiye bosi. Sio ile ya Musa. Ya Musa ilishindikana. Kwa hiyo Yesu anapokuja yeye ndiye bosi wa Sabato. Bwana wa Sabato. Sasa wewe, yani hakuna msomaji, hakuna msomaji. Yohana 5, huyu ni Yesu mwenyewe, mstari wa 8 mpaka wa 18. Aliyepata asome tu. Kama utasoma nitasoma mwenyewe. Naipalilia taji yangu hapa. Palilia taji yangu hapa. Okay.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Soma
Yohana 5 mstari wa 8.
mpaka 18.
Yesu akamwambia, simama ujivike godoro lako uende. Maana yule mtu
Hebu simama kidogo. Sasa hii Biblia ni tafsiri vizuri. Zamani kulikuwa hakuna magodoro. Ni Kiswahili kibovu tu. Hii inasema hivi, akamwambia chukua mkeka wako uondoke. Mikeka ilikuwa ipo, lakini magodoro ilikuwa bado. Teknolojia ya magodoro ilikuwa bado. Sasa twende tu hivyo hivyo polepole, Kiswahili kila wakati. Sasa hii ni Biblia ya Kiswahili kingine tofauti. Hii inasema chukua mkeka wako uondoke. Endelea.
Yesu akamwambia, simama.
Kutoka kwa Mungu. Wanaomwambia kwamba si halali kubeba godoro siku hii ya Sabato ni nani? Wayahudi. Kwa hiyo Sabato ni ya Wayahudi. Twende polepole, endelea.
Akawajibu yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro uende ni nani?
Wanamsumbua.
Lakini yule mtu aliyeponywa hakujua ni nani, maana Yesu alikuwa
Amejitenga.
amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Nani walimuuzi Yesu?
Wayahudi
Kwa nini?
aliponya mtu siku ya Sabato.
Alifanya kazi siku ya nini? Yaani bosi ambaye ni Bwana eti wanamkosoa. Naomba uniazime masikio yangu, sio mbububu katika eneo hilo. Bosi wa Sabato, hawa viburukenge ambavyo vimepitwa na wakati, vinamwambia kwa nini umetenda kazi siku ya Sabato? Majibu ya Yesu utayasikia hapa kuhusu Sabato ya Wayahudi.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Yesu akawajibu akawaambia, nyinyi hiyo Sabato mnayoisema ni ipi? Maana kama Sabato haihusiani na baba yangu, hiyo Sabato mmeitoa wapi? Maana hata hapa ninapofanya kazi na baba yangu mbinguni anafanya kazi. Kwa hiyo habari ya Sabato ile ya Wayahudi, baba yangu hayupo. Wewe wala humjui baba, mimi namjua, mimi nimetoka kwa baba, baba ndiye amenzaa. Ni sawa na mtoto huyo wa kwako Bwana Nchimbi, alafu mimi nijue tabia zake zaidi kuliko wewe. Huo ni ujinga wa kutupa.
nami natenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Unajua watu wanaipenda dini kuliko Yesu. Wanapenda Sabato kuliko Bwana wa Sabato. Na hao watu kuokoka ni shida, ni shida, ni shida. Hata Yesu aliwashindwa. Jana tumesema Yesu akasema ikiwa imekuwa hivi katika mti mbichi, je, kwenu nyinyi mti mkavu itakuwaje? Kwa hiyo wewe mti mkavu maana yake ukimhubiria Sabato mpaka akaokoka, hiyo ni neema. Maana Yesu mwenyewe mti mbichi aliwahubiria akawacha hivyo hivyo. Kazi yao kutaka kumuua.
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu Baba, alimwita Mungu Baba yake, alijifanya sawa na Amin nawaambia.
Inatosha. Anasema si hivyo tu, lakini wakasema ameivunja. Nani ameivunja sabato? Kwa hiyo sabato ilikwisha kuvunjwa na yeye, maana sabato ni kivuli, lakini mwenye sabato amekuja, ambaye yeye ndiye Bwana wa sabato. Kwa hiyo ameivunja ile ya Wayahudi, ile ya Musa ameivunja, maana mwenyewe amekuja. Mwenyewe amekuja. Anasema si kwa ajili ya hiyo tu. Kwa hiyo ukisema na huyu mtu mshika dini ya sabato, mwambie hivi, Yesu alikwisha kuivunja sabato ya Kiyahudi, sabato ya Kiagano la Kale. Yesu alikwisha kuivunja. Peleke kwenye maandiko hapo, atakuyumbisha yumbisha, lakini hapo hatoki. Sio hivyo tu, lakini kwa sababu yeye ameivunja sabato na kujiita kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwamba yeye na Mungu ni kama wako sawa. Ni kweli wako sawa. Anasema mnapomwona Baba mmeniona na mimi. Mimi na Baba tu kitu nini kimoja. Haleluya. Sasa wasabato wanachanganyikiwa Wayahudi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo sabato ni pumziko. Zamani Torati ni pumziko la kimwili. Andika kama unaandika, pumziko la kimwili la kutokufanya kazi yoyote ya kimwili, kufanya kazi yoyote ya kimwili. Lakini hawafanyi kazi yoyote ya kimwili, lakini ni wazinzi wa kutupa, ni watamani wa kutamani vitu vya watu kupita kiasi, ni wanafiki kupita. Wanafikiri Yesu alipokuwa anawaita wanafiki alikuwa anawaita nani? Hawa wa Mafarisayo wa Kiyahudi. Anawaambia ninyi ni wanafiki. Kwa hiyo walikuwa wanapumzika tu kimwili kwamba sitoi moto. Siku moja, ngoja nikupe ushuhuda, maana sijui kama nitatoa. Siku moja nikiwa kule Upareni milimani huko ni masaa sipoangalia 6 kutembea na miguu mpaka ufike nyumbani baada ya kushuka na gari linalotoka Dar es Salaam au Arusha. Sasa kipindi hicho nasoma, mimi nilikuwa mjasiriamali tangu nasoma, nilikuwa nasoma nafikiri darasa la 4. Kwa hiyo tulikuwa tunateremka Hedaru, tunachukua mafuta ya taa, tunapandisha mlimani, tunayauza kwa kile wanaita sijui kinini, kipimo kile kinachota hivi unaweka hivi. Sasa kwa sababu ni mdogo, nimebeba debe, ile debe likanilemea sana, na ni mlima, ukipanda mlima hivi miguu inatetemeka hivi, na kula kwenyewe ilikuwa shida. Tukatokea kuna msitu mkubwa tukaumaliza, mimi na kaka yake huyu ambaye ni shemeji yangu. Sasa hivi ni shemeji yangu, lakini wakati huo alikuwa sijui kwamba atakuwa shemeji yangu. Amebeba debe lake na mimi nimebeba la kwangu. Tukatokeza sasa mahali ambapo tayari tunaweza kuiona nyumbani kwetu kama hapa na banana. Kitu kama hapa na banana. Sasa ni mlimani, kwa hiyo unapaona kwetu pale. Lakini nimechoka. Natamani lile debe nilitupe. Sioni faida ya kulibeba tena. Nikagonga kwa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, hapo inapata saa 1 kasoro. Kagonga nyumba ya kwanza. Jamani, naomba niweke debe langu hapa. Wakaniambia sabato imeanza. Wana misimamo kweli, sabato imeanza. Nikaondoka kaenda kugonga nyumba ya pili. Wakaniambia sabato imeanza, hatupokei mzigo wala hatutoi mzigo. Nikamwambia sasa sikilizeni, kama mnaona hivyo niwachie hili debe niwape bure, kwa sababu nimechoka. Kesho, maana wanasema kesho tutatoaje? Hatutoi mzigo wote sabato. Ni sehemu inaitwa Tangwe. Ndio ukisikia Upareni, sehemu ya usabato ni Suji, Mamba, Tangwe. Ile ndio ngome ya wasabato. Nikawabembeleza, wakaniambia, yaani kwa sababu umesema unatuachia, unajua hawapokei. Anasema peleka mwenyewe, ingia mwenyewe, ingia mwenyewe, weka pale, weka pale, sabato ishaanza. Tena tumekuheshimu tu. Sasa kama umeniheshimu, si ushavunja sabato pia? Basi wakaniambia kesho baada ya sabato ndio aje achukue nani hii mafuta yako. Lakini akija mchana hatutoi mzigo wote, ni sabato ya Bwana. Kwa hiyo wako makini mno kimwili, wako makini. Hapo sasa hivi mpaka sasa hivi wako hapo, wamebeba chupa za uji, Chupa za nini? Lakini sasa hii neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wote, ambayo ndio inamfundisha mtu kukataa ubaya wa kila namna, hawanayo, hawanayo. Yesu asifiwe. Sasa kumbe Yesu alipokuja pia alipambana nao katika mahubiri yake. Wao wanasimama siku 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 siku. Kwanza ukisimama kwenye siku ni ibada ya sanamu, ni ibada ya sanamu. Sema amen. Na kumbuka hawali nguruwe, maana Torati inasema usile nguruwe. Kwa hiyo wakikutana na Waislamu wanapeana mkono. Wewe unakula nguruwe si? Na wewe unakula nguruwe Sabato si? Wewe ni mwenzangu. Wakienda huko mbeleni wanaachana. Maana anasema lakini mimi sio wa Muhammad, mimi ni wa Yesu. Sasa kwa nini kama wa Yesu hutii amri za Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Nguruwe wali wala kambale. Usije ukabeba kambale ukampelekea Msabato. Torati ilikuwa inakataa kambale, inakataa nini? Samaki yoyote asiye na magamba ni pamoja na kambale. Na mnyama yoyote ambaye hacheui. Si ndio? Sasa wanapishana hivi. Msabato anasema yeye hali ngamia. Lakini Muislamu yeye kila wakati kuna msikiti huko pale Manzese pale kwa nini pale Midizini unaitwa msikiti wa ngamia. Hata kesho kutwa kwenye hili lazima ngamia itoke nini, itoke Dubai, itoke Dubai ipakizwe na ndege ije ichinjwe pale Manzese Midizini. Na wanaigawa nyama, kumbe yale ndio makafara wanaisomea. Alafu mpaka saa zingine Wakristo jina, hawa Wakristo jina wakipewa wanakula, wanagawa ile nyama. Kumbe ni ili kueneza roho ya nini? Roho ya Antikristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta kwamba inaenea kwa kasi mno, kwa sababu kuna Wakristo wa Luteri, afadhali wa Luteri kidogo, wa Roma ndio yaani kama wako kwenye chungu, yaani hawaelewi lolote lolote lolote. Wakiambiwa vaa rozari wanavaa. Sasa wanaambiana hivi tena, ngoja nikwambie. Wewe si una shanga, shanga yako unahitaji, maana ndio ibada tena. Ya kwangu naita tasbihi. Mroma naye anamwambia ya kwangu inaitwa nini? Rozari. Lakini Mroma wewe, kwa nini ule nguruwe? Tasbihi nayo inaitwa? Hata rozari inaitwa tasbihi. Kwa hiyo ni kama jina la Kiarabu nafikiri. Tasbihi. Kwa hiyo unaona jinsi hizi haya maajenti wa shetani wanavyoungana kwenye ulimwengu wa roho. Wanaungana wanatoka, wanaungana wanatoka. Sema amina. Kwa hiyo kuna hali ya kuhubiri Injili. Yaani wewe mtu uliokoka unakaa tu. Lakini kuna wajinga wengi wa kiroho ambao unapaswa uwapelekee Injili. Kwa hiyo tunaona Yesu hapa anapambana na watu kuhusu dini, kuhusu siku. Yaani hawapambani kwamba nitaachaje dhambi. Wanapambana kwamba siku usivunje siku, usivunje siku, usivunje siku. Sasa ni sawa na wale watu wanaosema huu ni mwezi gani? Huu ni mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani, si ndio? Mwezi nini? Mtukutu au mtukufu? Kwa hiyo miezi mingine yote sio nini? Sio mitukufu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mwaka kamwezi kamoja. Hivi kweli wewe, yani hata akili zako, yani hata akili zako hazielewi kwamba hivi kweli kuna Mungu wa mwezi mmoja, kuna Mungu wa mwezi mmoja, kuna Mungu wa siku moja ya Sabato. Sasa ngoja nitakupeleka mahali pazuri, mahali pazuri ujue sasa kwamba wewe ndiye Sabato wa kweli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yesu aliivunja Sabato. Aliivunja Sabato, na ndio sababu ya Wayahudi waliomuua ni Wayahudi, wakatafuta njia ya kumuua kwa sababu ameivunja Sabato yao. Sasa ngoja tuende sasa tuangalie kwamba Sabato kama pumziko ni katika Agano Jipya, ambalo Agano hilo Jipya kitabu cha Waibrania ndicho kinafafanua habari ya Torati na habari ya Agano Jipya, habari za Yesu Kristo. Ukisoma, nilikuwa na kitabu changu nimewazima watu mpaka sasa hivi sioni. Mwandishi mmoja aliandika kuhusu Kusudi la kuandikwa kwa kitabu cha Waebrania, kusudi la kuandikwa kitabu cha Waebrania lilikuwa ni kusudi gani? Sasa kile kitabu nimeazimwa, sijakiona, sijui kimeishia wapi. Lakini kitabu cha Waebrania kinaeleza vizuri kabisa habari za sabato ya Kiyahudi na sabato ya Yesu Kristo. Kama unaandika andika hivyo. Kitabu cha Waebrania ndicho kinamaliza mgogoro kati ya sabato ile ya Agano la Kale ya Musa na sabato ya Yesu Kristo. Maana nimekuambia ni pumziko, ni pumziko. Hebu tusome Waebrania 1:4-1, usome kwa kituo, maana pale ndipo inawezekana huko mbeleni sasa tutadonoa, lakini ndipo nitakaposimama sana, maana nilikuambia safari hii nitafundisha. Roho Mtakatifu ameniambia fundisha na kila siku matukio aliyopitia Yesu Kristo. 4 kuanzia mstari wa kwanza, kitabu cha Waebrania.
Waebrania sura ya 4 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi ilikuwa.
Sasa anawabadilikia nini? Sabato ya Musa, sabato ya Musa. Anasema hao waliokuwa wanapumzika kwenye sabato ya Musa, sabato hiyo ya kale, hawataingia rahani nini mwangu. Lakini watakaoingia rahani mwangu ni wale ambao watakaoamini, watakaoamini. Hao ndio wataingia rahani mwangu. Lakini huwezi kuingia rahani mwa Mungu kwa kupitia siku ya sabato. Maana yake hao watu kweli ni wajinga, ni wamefungwa akili. Huwezi kuingia rahani mwa Mungu kwa kupitia siku ya sabato. Sabato haiwezi kukutetea lolote. Bali raha hiyo imebaki kwa watu ambao ni wale ambao wanamwamini, ndio ambao wamewekewa hiyo raha ya sabato.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mahali amesema hivi, basi Mungu anainena siku nyingine mahali fulani. Ehe, hapo ndipo nilikuwa nataka. Sasa Mungu anainena siku nyingine mahali fulani, ambapo sio siku tena hii ya Jumamosi, sio siku tena hii ya Sabato. Anainena siku nyingine mahali fulani. Je, tuko kwenye semina, naomba mikono. Hiyo siku ni siku gani? Ili ujue kwamba huelewi kitu. Ukikaa kwenye semina kama hizi zinakupa uelewa na kuhakikishia, kwa sababu nitakueleza kwamba hiyo siku ni siku gani. Ni siku gani? Sema tu kama umeipata, maana yake hii inaingia kugongo kwenye simu unaweza ukaitafuta tu.
Hapa kwenye maandiko anasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Kitabu cha kwanza cha kitabu cha Yohana.
Sasa kwa kitabu cha Waebrania anasema hivi, kuna ngoja tutoende, labda tuende mpaka tufikie mwisho, ndipo niulize hilo swali. Ndio niulize hilo swali. Maana iko kabisa wazi kabisa. Aha, hapo hapo tutoke kidogo. Anasema kamwe hawataingia rahani mwangu. Kwa hiyo inabaki kuwa wazi kwa wengine kuingia, nao wale wa kwanza waliopokea Injili walishindwa kuingia kwa sababu ya kutokutii. Endelea mstari wa 7. Endelea mstari wa 7. Nataka nijue huko inasemaje, ndio maana nikakurusha huko.
Anasema katika Waebrania sura ya 4 na mstari wa 7, aweka tena siku fulani,
Umesikia? Aweka tena siku tena, maana yake ile ya kwanza anaiacha, anaweka tena siku fulani. Kwa hiyo habari ya Jumamosi tayari ameachana nayo, anataka aweke, maana watu wamekuwa wakiabudu siku badala ya kumwabudu Mungu. Anasema na anaweka tena siku fulani, japo alimaliza kazi zake siku ile ya saba akafurahi, akastarehe Mungu, lakini anatoka kule sasa anasema hawa wajinga wameshaiabudu nini, na mimi niliwaambia msiwe na miungu mingine, msiabudu kitu chochote. Sasa wanaiabudu siku kuliko mimi. Sasa naweka siku nyingine mahali fulani. Sasa hiyo siku ndio nitajua kwamba ni siku gani. Endelea.
akisema katika Daudi, Baada ya muda mwingi namna hii leo, kama ilivyonenwa tangu zamani. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye.
Kama Yoshua ndiye ambaye amewabeba baada ya Musa kufa. Kwa maana kama Yoshua alikuwa amewapa raha, Mungu angesema tena baadaye kuhusu siku nyingine. Endelea. Nasoma soma na Biblia hii maana ina Kiswahili kingine.
Mstari wa 9 anasema, basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu.
Imesalia. Hebu mpigie Yesu makofi. Imebakia raha ya sabato kwa watu wa nini? Kwa hiyo wewe ni msabato. Msabato ambaye wa kumwamini Yesu Kristo, sio ule wa kutoka kwa Musa ambapo walishindwa. Naizungumzia siku ya leo ya Jumamosi. Nataka nirarue rarue, nichane chane vipande, alafu ndipo ukienda huko uhubirie wa sabato. Japo ni wabisha, maana Yesu walimbishia Yesu, Yesu akawaacha hivyo hivyo. Twende kwenye mstari ule unaofuata.
Anasema katika mstari wa 10, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Umesikia kwamba yeye aliyeingia ndani ya Kristo amepumzika kama Mungu zamani alivyopumzika katika kufanya kazi kwake siku sita, siku ya saba akaacha kazi. Aliyeingia ndani ya Kristo amekuwa kama Mungu kule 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 kule. Pigie Yesu makofi. Kule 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 kule. Malizie, malizie. Nitaka mstari huu malizie basi nihubiri sasa.
Anasema basi na tufanye bidii kuingia katika raha hiyo, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Basi.
Maana
Basi. Basi. Ule mstari wa 11, 12 anasema neno la Mungu li hai sijui nini na nini. Sasa amesema ameinena siku nyingine mahali fulani. Sasa Sabato anakuuliza hiyo siku aliyoinena mahali pengine, siku fulani ambayo ndiyo ya kupumzika, ndiyo inayochukua nafasi ya sabato yetu ya Kiyahudi ni siku gani? Usipompa jibu anakuambia wewe bakia kwenye sabato. Anasema basi Mungu ananena siku nyingine mahali fulani. Biblia ni kitendawili. Sasa ukifika hapo unaruka kiunzi. Haya, tupafafanue na hapo. Tuinue mkono. Naomba ujaribu. Maana mtu mwingine unasema semina mimi nishazoea semina. Tena inafundishwa na Mbwambo. Kumbe nifikiri ni mtu kutoka nje. Mtu angetoka nje asingekuhubiria. Afadhali baba yako anayekuelewa vizuri. Pigia Yesu makofi. Yesu alisema hiki ni chakula cha nini? Cha watoto. Cha watoto. Na mimi nikisimama hapa nawapa chakula cha nani? Cha watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitajaribu kwa mujibu wa lile andiko la Ibrania, naona kama linaendana vizuri na hii Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 2. Inasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hiyo kuhusu hiyo siku ya saba kwamba ni Jumamosi ndio.
Amesema hivi, hiyo siku aliyostarehe akaacha kazi zote, achana nayo, anafanya tena siku nyingine mahali fulani. Tusome Biblia tuielewe. Na ndio maana saa zingine Mungu ananiambia simama, simama mwenyewe.
Kwa hiyo mchungaji pale anaweza kusema hivi, siku aliyoiacha sawa, inaweza kuwa ni hii siku ya saba kabla ya kuja kutangazwa siku nyingine.
Hiyo siku nyingine ni ipi?
Hiyo siku nyingine sasa labda andiko Ufunuo, mimi sifahamu.
Haya, asante. Mungu akubariki. Biblia yangu hii inahitaji vizuri kabisa. Ndio maana unatakiwa uwe na Biblia mingi. Ndio maana ule mstari wa 7 niliuruka, maana nilijua kwamba hakuna anayejua hata kama ni hawa wachungaji. Biblia nyingi zinakusaidia, anahitaji tena siku nyingine mahali fulani. Wapi? Kwa hiyo ni siku ya Jumapili. Wewe ambao usikujui, utang'ang'ana Jumapili. Utasema kwa hiyo siku aliyostarehe ni siku ya nini? Siku ya Jumamosi, siku ya Sabato. Sasa amesema anaachana nayo, anahitaja siku nyingine mahali fulani. Hakusema hivi. Wewe nikuulize, kwa nini hakuisema? Umeshakuwa na akili, kwa nini hakuisema? Maana yake akisema Jumapili, Jumapili nayo utaiabudu kuliko kumwabudu Mungu, kama hao wanavyoiabudu Jumamosi kuliko Mungu. Anasema nimeitaja mahali fulani, hakuitaja. Maana najua mwanadamu amechanganyikiwa. Atasema Jumapili ndio tunakwenda mbinguni tu, kama Wasabato wanavyosema asiye msabato haendi mbinguni. Napenda nikwambie ni siku gani? Wangapi wanaopenda nimwambie siku gani? Sasa ngoja nikusomee. Mstari wa 7. Mstari ngapi? Wa 7. Sikiliza hii inavyosema. Kwa hiyo Mungu ameweka siku nyingine, siku hiyo akaita leo. Gonga. Siku hiyo akaita leo. Andika, itakusaidia, acha kumkodolea macho. Ni mstari wa 7. Ukienda kwenye Biblia zingine utakutana na neno siku hiyo akaita leo. Ndio maana ile pale kwenye kitabu cha Waebrania kila sehemu anasema uisikiapo sauti ya Mungu leo. Sio Jumapili wala Jumamosi, leo. Leo. Maana yake Mungu kila siku yeye ni wa leo. Haleluya. Kwa hiyo siku hiyo ambayo Mungu ameinena mahali fulani ni leo. Leo umekaa hapa. Leo unatakiwa usifanye 1 2 3. Kesho pia inakwambia leo usifanye 1 2 3. Kesho kutwa inakwambia leo usifanye. Mpaka unaingia mbinguni ni leo, ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. Sio Jumamosi wala sio Jumapili. Pigia Yesu makofi aliyeelewa. Na nakwambia usipokaa vizuri hutaelewa chochote. Siku hiyo inaitwa leo. Wala si siku zako unazotaja Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Hizi siku tumepanga wenyewe tu. Tumepanga wenyewe kwa sababu hata kiserikali siku ya Jumapili ni siku ambayo serikali pia inataka kupumzika watu. Sasa sisi wajanja sio sawa na Wasabato. Ndio maana Wasabato wanang'ang'ana na Waislamu. Kwa nini na sisi tusipewe mapumziko? Sasa wakati huo sikiliza, dola iliyokuwa inatawala dunia ilikuwa dola la Kirumi. Ni dola ya Kirumi, sio Kiislamu. Kwa hiyo ikisema kupumzika ni Jumapili, lazima mpumzike Jumapili. Unanielewa? Kwa hiyo sio kwamba Jumapili ni nzuri, kwamba Jumapili itakupeleka mbinguni. Kila uisikiapo sauti ya Mungu leo inakwambia usiibe, usiseme uongo leo. Ukiishi kwa leo utaenda mbinguni, na kesho tena unaishi kwa leo utakwenda mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa ajili ya leo, na ndio maana Yesu akafika wakati akawaambia, hata baba yangu kule mbinguni anafanya kazi sasa. Yaani ninapofanya ndivyo nini nilivyomfanya huyu mlemavu siku ya Sabato, na kule mbinguni baba yangu anafanya kazi. Swala la kule kwamba siku sita alifanya kazi, siku ya saba akastarehe, hiyo imepita, imepita. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sabato maana yake ni pumziko la wale ambao wamemwamini Yesu Kristo, wanaingia katika raha ya pumziko, raha ya kupumzika, kwa sababu yale yaliyokuwa yanamchukiza Mungu, Yesu alikwenda nayo msalabani, akayafanya kama mkogo, akamaliza akasema imekwisha kwa yeye anayeniamini. Sasa sio Sabato, lakini yeye anayeingia, anayeniamini ameingia kwenye raha ya Sabato, ameingia ndani ya Kristo Yesu ambaye yeye ndiye Bwana wa Sabato. Unapomuongoza mtu sala toba, unamwambiaje? Mpokee Yesu kama nani? Kama nani? Bwana maana yake mtawala. Kwa hiyo sisi hatutawaliwi na siku, sisi tunatawaliwa na Bwana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Sasa unapokwenda na Msabato, huna tofauti kama unavyokwenda na Muislamu. Unaweza ukaenda naye mkaachana, akawa ni adui Wa nani? Adui wa Yesu. Yaani mnakwenda kumwambia mbona Yesu hapa amesema hivi? Anasema lakini alo kweli nenda kakuhubiria yule kaka yako yule mwalimu kweli. Lakini aisee kazi. Yesu akasema ikiwa imefanyika hivi kwenye mti mbichi, je, kwenye mti mkavu itakuwaje? Mti mkavu unavunjika, lakini mti mbichi hauvunjiki. Sasa Yesu mwenyewe aliwaacha hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo alafu niende kwenye neno la mwisho. Wakati naokoka, kwa sababu nimezaliwa kwenye kiti cha enzi cha shetani cha Wasabato. Nilipookoka nikiwa huko Dar es Salaam, nikawa ninafanya kazi zangu na Wasabato. Wanaweza wakatoka kule wakaja kwangu wakati nimeokoka. Tukawa tunazungumza, nikasema kweli hawa watu hii laana wanaipokea wote. Yaani tunakwenda na Biblia, mwisho ananiambia acha Biblia, acha Biblia tuzungumze. Nikamwambia nikishaacha Biblia nimekufa. Kama wewe ulivyo, nimekufa. Kwa hiyo kama unataka niache Biblia, na mazungumzo yameishia hapa hapa. Nikawakwa moto sana. Sasa unisikilize vijana wa siku hizi au watu wa siku hizi ambao hawana moto wote. Siku moja nikakaa. Wewe mimi kazi inanifanya eti nisifanye la Mungu. Hizi kazi za kimwili, wewe niulize. Nikafunga mapema. Kulikuwa na mkutano mkubwa wa Wasabato pale Tandale, pale darajani. Hapa kuna shule, hapa kuna uwanja mkubwa pale na kanisa kubwa la Kisabato. Kwa hiyo kulikuwa kuna mkutano pale. Aliyekuwa anahubiri ni mtu mmoja kutoka Kenya. Alikuwa anaitwa Joshua, na jina lake lilikuwa ameniandika, anaitwa Joshua. Kafika pale, nimeacha kazi zangu, nimeacha kushona viatu, nimeacha lundo la viatu hapo. Kafika. Kakaa kwenye mkutano. Wakati huo bado ni kijana, sijawa mzee. Na kijana kazuri kweli, ninapendeza kweli. Nikakaa kwenye mkutano nikamsikiliza. Ndio nimejawa na Roho Mtakatifu, nikamsikiliza. Nikasema nipande pale juu jukwaani ninyang'anye ile maiki nini. Nikasema watu wataniona nimekuwa chizi. Maana ninawakwa ndani ya moyo wangu, na wako uongo anaozungumza yule mhubiri kutoka Kenya. Alafu baya zaidi ananyosha kidole anasema, nasema hivi, nanyosha kidole mbinguni, mtu yoyote asiyesimama na kupumzika siku ya Sabato na kuheshimu siku ya Sabato, niangalieni, nanyosha kidole mbinguni. Nikasema huo mkono haupindi nini? Hauwezi kuingia mbinguni, nanyosha hivi. Nasikia wakwa. Alipomaliza anasema watu waje, wale wanaotaka kujiunga na Sabato waje hapa mbele niwaongoze sala ya kujiunga na Usabato na kwenye darasa la kwenda kwenye ubatizo. Sio kuogopa, niwaunganishe na Sabato. Hapo ndio waliponiua. Nikasema na mimi sitoki hapa mpaka kieleweke. Alipomaliza akasema wale ambao tumewaombea wajiunge na Sabato, muingie pale ndani, kanisa la kubwa kama hili lakini ni refu zaidi. Nikasema na mimi naingia. Afu ndipo watajua kwamba kweli nina Mungu. Tukaingia ndani. Akawa amesimama mchungaji wa Sabato pale. Anasema mnaelewa kwamba Sabato ndio dini ya kweli, ndio inayopeleka mtu mbinguni. Hakuna dini yoyote inaweza kupeleka mtu mbinguni zaidi ya dini hii Mungu aliyoanza nayo katika kufanya kazi siku sita, akazungumza akazungumza. Alafu mimi nilikuwa jasiri, sikukaa nyuma, tulikuwa kumepangwa vibenchi. Sasa amesimama kama hapa, ni kibenchi kilichoko hapa, kakaa hapa uso kwa uso na yeye, yaani anazungumza, kuna mtazamo. Nimekaa nikasema hapa nikizungumza maneno mengi hawatanielewa. Nikamwambia mchungaji, sema asema mwenye swali, maana Jumamosi ijayo tunakwenda kubatiza watu ili tuwaunganishe na dini ya kweli ya Usabato. Mwenye swali kainua mkono. Sasa wewe ambaye muoga hata mkono usingeinua, kainua mkono. Kaniambia wewe unasemaje? Nikamwambia unajua mimi nimesoma Biblia lakini sijaelewa chochote. Nataka unifafanulie, kwa sababu ndio namalizia semina yangu na andiko nililoandika huko. Nifafanulie kitabu cha Wakolosai 3. Nilikuwa nimeshika maandiko kweli, sio 3. Wakolosai 2 mstari wa 16 na 17. Inawezekana hizi Biblia labda zinatofautiana, kuna ya kwenu na hii niliyosoma. Kwa hiyo naomba nisomee ili wote wasikie kwamba Alichokuwa anakizungumza yule mhubiri pale nje sio cha kweli. Hey, sikilize. Alafu mashemasi nyinyi waoga, nyinyi waoga, sikilize. Alisema, sikiliza, tumejua kwamba hapa hatuna mtu ambaye ni msabato, anataka kuwapotosha watu wa Mungu. Sasa funga milango uondoke. Akamwambia hapana, soma, soma, siondoke, soma. Mashemasi wakaitwa, njoni muondoeni hapa, muondoeni. Kama Yesu alivyosema muondoeni hapa. Katoka tu mwenyewe polepole, katoka nje, kutoka nje akawaambia wale mashemasi msiondoke. Naomba huyu mhubiri kutoka Kenya kabla hajaondoka, nika kijana tu, namuomba nikutane naye. Akasema huwezi kukutana naye. Kwa nini? Nyi waongo, nyi wapotoshaji. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo Wakolosai inasemaje? Alikataa kuisoma. Uone kwamba wale ni maajenti wa shetani. Alikataa kuisoma mbele za watu. Nikamwambia isome, inasemaje? Inawezekana Biblia yangu haiko sawa na ya kwako. Watu wasikie kilichoandikwa kwenye Biblia kwamba ndio cha kweli au ndio cha uongo. Soma.
Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 16, maandiko yanasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
2 Au nini?
Sabato.
Mtu asiwahukumu au nini?
Sabato.
Sasa ule mtu pale nje nilitegea tu hapo. Alisema nanyosha kidole kwamba mtu yoyote ambaye hasali siku ya sabato hataingia mbinguni. Kwa hiyo anatoa hukumu kwa ajili ya sabato yake. Sasa nilitaka akisema pale, nilisambaratisha ile kundi pale ndani, niwe kama Paulo. Lakini nikatolewa nje kabla sijasoma, nilitolewa nje. Nasema kweli wala sio uongo. Katolewa nje. Nikaja wakati niko ofisini wangu, nikamwambia wale watu, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kanyorota, ni washikadini sana ya sabato. Nikamwambia unaona kwamba mnapotoshwa, mbona pale hakujibu, mbona pale hakujibu? Alisoma. Lakini yani Paulo anasema Mungu wa dunia hii amefunga akili zao. Yaani ufunguo, unajua ukipoteza ufunguo wa ile nyumba huwezi kuingia. Sasa wewe walipoteza ufunguo wa sabato. Yaani hawataki kumfungulia Yesu kabisa aingie ndani. Yaani maana yake ufunguo wao. Na kuna mahali Yesu pia alisema na Mafarisayo kwamba ufunguo wenu sijui umefanya nini kwenye kitabu cha Luka. Yaani ufunguo wao shetani alivyofunga alikwenda kuutupa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba nilichokuwa nataka nimalizie. Hebu soma ile mstari wa 8. Hiyo hiyo Wakolosai 2. Pale chini ndilo neno nililowapa, wakakataa kulisoma. Lakini maana yangu ilikuwa ni muanzie mstari ule wa 8 kuhusu Sabato.
Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 8, maandiko yanasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
Mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake mwenyewe
Na madanganyo matupu.
na madanganyo matupu. Yaani maana yake hapo ndani kuna madanganyo. Lakini ukiwaambia kuna madanganyo kwa sababu ufunguo umepotea, waliofungwa na shetani hawakubali. Angalieni mtu asiwafanye mateka. Watu wakaniambia, wewe utahangaika, utahangaika, utawacha sabato hivyo hivyo. Wewe fanya kazi zako tu, ukiona mimi fanya kazi zako, acha kwenda kwenye mikutano yao, maana hawatakukubali. Kama walimkataa Yesu, wewe itakuwaje wakukubali? Endelea.
Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, sio ya Mungu. Mtu asiwafanye mateka kwa madanganyo, kwa jinsi ya mapokeo. Ya wale wanaohubiriana hapo kutwa nzima hapo, basi tena wana nguvu kutwa nzima hapo. Asubuhi mpaka saa hizi ndio unakuta wanatoka saa 12. Kumbe wanazungumza habari ya mapokeo ya wanadamu. Sijui ozoni, sijui mle kabichi, sijui mle nini. Sasa kabichi zinatusaidia nini? Wewe mwanasayansi nenda kajifunze biology. Si biology yetu ni kwa ajili ya mambo ya kiroho yakikaa vizuri na nje afya zetu zitakuwa vizuri. Hakusamee maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote. Ndani pakiwa vizuri na nje patakuwa vizuri.
Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Wala si kwa jinsi ya Kristo.
Wala si kwa jinsi ya Kristo. Hivi na wewe ulikuwa msabato ulikuwa? Wewe ulikuwa maana tofauti tofauti tafadhali, lakini Mroma anaokoka. Ukweli ni huo. Yaani ungekaa na kukaa ungeokoka tu. Waroma ni wengi wameokoka na Waluteri. Lakini ukauliza makanisa ya Dar es Salaam kama kuna wasabato watatu wanne kwenye kanisa, ni kushukuru Mungu. Wawili au watatu. Nenda kafanya research.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote.
Katika yeye Kristo unakaa utimilifu wote. Ukishakuwa na Yesu umeshakamilika. Yaani maana yake usabato uko ndani mwako, ukwenda mbinguni kuko ndani mwako, sijui utakatifu uko ndani mwako. Ukishakuwa na Yesu umekuwa na utimilifu wote wa